E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, tupo kwenye site yetu ile ya Kwagodoro, kwenye kile kijumba ambacho kwa wadau mnaonifuatilia zani mnaelewa, nilikikuta hiki hapa kijumba hiki. Hii yote ni za mtu mmoja, ila hii finishing yake huyu sio mimi, lakini vyote hivi ni mimi nilivikuta vishajengwa na nini. Kwa hiyo mimi nikaja kudili na hii hapa, umeona bwana. Sasa kwa sehemu ambapo nilipopakuta mwanzo, nyumba hii nilivyoikuta ilikuwa ipo, video zake chini hapo zipo, ilikuwa bado hazijakuwa, yaani hakujafanyika chochote, kulikuwa kuna makosa mbalimbali, kleki na nini, lakini kwa sasa hivi alhamdulillah kidogo nyumba ina muonekano. Kwa hiyo tumeshafanya skimming, tumeshapaka rangi, magrili, unaona bwana, lakini mikato ya ndani pia hii nyumba alojenga haikuwa sahihi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeshaweka mpaka blundering, skimming ishafanyika, ambapo hapa kwa madai ya hii nyumba nilivyoikuta, hii ni sitting room, alafu hii hapa ni chumba, umeona eh? Hii ni master ambacho choo chake ni hiki hapa, alafu hapa hivi huku kuna jiko na huku kuna mlango wa kutokea uani. Sasa kitu ambacho humu ndani ya kina miss ni swala zima la choo cha public. Hii nyumba haina choo cha public. Sijajua kwa nini kwa waliojenga wameamua kufanya hivyo, lakini choo cha public hamna. Unaona bwana, kazi ya bomba kwa maana ya mfumo wa plumbing, mfumo wa maji, yaani mfumo wa umeme, umeona skimming, brandering, kuipaua hii nyumba kwa mfumo wa hidden, yote nimehusika mimi. Unaona bwana, kasoro huu mlango na yenyewe tutakuja tutaubadilisha. Hii ni milango ile ambayo kila siku nasemaga sasa, utofauti wa ile milango ambayo mimi naitengeneza na hii. Hii kwanza bati lake umeona? Hii bati lake ni geji ndogo, yani sio geji 16, yani bati lake ni ile bati jepesi. Na hata ukiuangalia mlango wake ni tofauti kabisa na ile ambayo mimi naitengeneza, kuanzia maki ya ukubwa wa topu mpaka frame yake. Kwa hiyo nitakuja unao utabadilishwa, utatengenezwa mlango mwingine. Lakini kimsingi ni kwamba hii nyumba haina public toilet, haina public toilet, lakini tumekuja kwa ajili ya kujenga ukuta wa fence. Tutajenga fence nyumba nzima, zote hizi nyumba mbili zitakuwa kwenye fence moja. Kwa hiyo tumesuggest kwamba tutoe choo cha nje, ukuta huu wa fence kwa hapa hivi kutakaa kichoo cha public kwa ajili ya wageni pamoja na huyu. No way, itabidi tu awe anatoka nje. Kwa hiyo kipande hiki hapa kutatengeneza kichoo kimoja classic cha nje, ambapo choo hicho hicho ndio kitakuwa na ukuta wa fence utazunguka nyumba zote mpaka kule nyuma na nini. Kwa hiyo tofali ndio hizo hapo, mchanga ndio huo hapo. Kwa kinachofuata sasa hivi hapa ni kuanza kuseti hii fence yetu pamoja na ule mkato wa choo pale, mambo yaendelee. Lakini kimsingi ni kwamba sasa hivi tunajenga fence, na huyu mwenyewe naye hayupo Bongo vile vile, huyu dada yangu yuko USA, kwa ameamua naye awekeze kwenye swala zima la ardhi, kapata vidude vyake hivi kwa godoro. Unaona bwana, si haba. Kuna watu wanakaa huko Maulaya, Maamerika, wapi, lakini mtu hata kibanda kama hiki kinamshinda. Mtu anakutana miaka 20 huko, kibanda kama hiki kinamshinda, lakini huyu ni mwanamke tu na ameweza kajenga vidude vyote viwili vya kwake. Unaona bwana, ameweza. Watu wana miaka 15 20 huko, mtu hata kiwanja Tanzania hana. Kwa hiyo mkipata fursa ya kutembea kama huko, wadau wangu, mkumbuke na nyumbani. Mimi naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.